Niwasihi, pamoja na uimara tulionao sasa, tunalo jukumu la msingi kuendelea kujenga jumuiya imara zaidi kimaadili, kiuchumi, kisiasa na kijamii, ili iwabebe vijana wengi zaidi na kuwapa uimara ambao utawasaidia kuwa sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Hilo tulifanya. Lakini nataka niwaambieni katika kipindi chote hiki, na taarifa zitasomwa hapa, bahati mbaya ni kwamba wakati kikao kinaendelea tutawaruhusu wageni kuondoka. Lakini tuwataarifu kwamba chuo chetu cha Ihemi ambacho kilisitishwa shughuli zake tangu mwaka 92, sasa kimejengwa majengo ya kisasa, kina vitu vya kisasa, kina ukumbi wa kisasa pale tumejenga unaitwa ukumbi wa Mkapa, tumeweka kiwanda cha ushonaji kiko pale, tuna shughuli za kilimo zinafanyika pale. Kwa hiyo Ihemi ndiyo habari ya mjini. Pigeni makofi kwa mageuzi makubwa haya. Na Mungu akitubariki, mwezi wa 6 mwaka huu tutakuwa na mafunzo ya wenyeviti wote wa wilaya nchi nzima yatakayofanyika Ihemi na kufunguliwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Daniel Chongolo, nani Mr. Daniel Chongolo. Kwa hiyo ni wasihi sana, mkipata nafasi itembeleeni Ihemi, mkauone ukumbi wa Benjamin Mkapa ulioko pale, mkaone kiwanda cha ushonaji kiko pale, mkaone greenhouses zilizowekwa pale kwa ajili ya kuwafundisha vijana kilimo cha kisasa. Lakini pia mkatembelee shamba letu la Igumbilo ambalo sasa linafanya kilimo cha sasa cha kisasa cha alizeti, mahindi, maharage na vyote vile vinatusaidia kuendesha chuo chetu cha Ihemi. Piga makofi kwa Igumbilo pale. Haya yote tumeyafanya kwa maslahi ya jumuiya ya vijana. Lakini nataka niwaambieni ndugu viongozi wenzangu na wageni tulioalika, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na makao makuu yake Dar es Salaam. Haujawahi kuwa na makao makuu ya nchi hapa. Baada ya uamuzi wa chama na serikali kuamua makao makuu kuwa Dodoma rasmi na sheria kutungwa kupitia bunge letu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tulianza harakati za ujenzi. Kwa sasa jumuiya inaishi kwenye chumba kimoja kilicho kwenye makao makuu hapa White House. Lakini ujenzi wa makao makuu ya Umoja wa Vijana unaanza, jengo la kisasa kabisa liko hapa karibu na Jakaya Kikwete Convention Center. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza uongozi wetu mwakani, jengo hili litazinduliwa. Mungu akitubariki, miongoni mwa viongozi wakuu wa chama chetu watakwenda kuzindua jengo hili mwezi wa 6 litakapokuwa liko tayari. CCM oyee! Lakini wakati tunajenga jengo la makao makuu, tayari ujenzi wa nyumba za watumishi unaendelea nchi nzima. Tunazo nyumba za mikoa, tunazo nyumba za wilaya. Na leo nimefurahi kwamba tumewaiteni kaka zetu, dada zetu na marafiki zetu kuja hapa. Huko kwenye mikoa yenu, hebu sukumeni hii ajenda. Huko kwenye wilaya zenu, sukumeni hii ajenda. Ikifanikiwa hii ajenda, hajafanikiwa Kheri James, imefanikiwa jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM. Nyinyi wote mnafahamu changamoto wanazozipitia makatibu wetu. Mishahara ni kidogo. Saa nyingine tunawahamisha ili kuboresha ufanisi, lakini wanakwenda kwenye maeneo ambayo hayana makazi ya uhakika. Tunapokuwa na nyumba nzuri za uhakika, watumishi wetu hata ukimwambia unahamia Mpanda atakwenda, ukimwambia unakwenda Nanjilinji atakwenda, ukimwambia unakwenda Rukwa atakwenda, akimwambia unakwenda hana wasiwasi, kwa sababu mazingira bora ya kazi yapo. Kwa hiyo nataka niwasihi kwenye ajenda ya ujenzi wa nyumba tukafanikisha hili jambo. Lakini kwa kutambua kwamba jumuiya hii ni ya vizazi vinavyotoka na vizazi vinavyoingia na vizazi vingine, jumuiya hii imekubaliana kwamba tutakuwa na UVCCM alumni. Tumekuwa tukiisema kwenye mipango, lakini sasa inafanyika mwaka huu. Jambo ambalo litawaleta viongozi wote kuanzia wakina Jakaya Kikwete, wakina Abdurrahman Kinana, wakina Lukuvi, wakina Makinda mpaka kufikia kwa wakina Kheri James. Tutakutana kwenye ukumbi mmoja na kutathmini mwelekeo wa taasisi hii kongwe ndani ya nchi yetu. Wote wakina Mzee Lowassa, wote waliopita Umoja wa Vijana wa CCM, wote tutawapa nafasi sasa ya kukutana wa babu, baba na wajukuu, mama, bibi na wajukuu na vitukuu wa taasisi hii, ili kwa pamoja tubadilishane uzoefu, tupeane mbinu mpya, ili jumuiya izaliwe upya kupitia viongozi watakaokuja mwakani, wakute tumewaandalia mpango kazi unaotokana na uzoefu wa miaka zaidi ya 40 ya jumuiya hii kuwepo. Na mimi naamini mtatupa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwanza ile alumni inafanyika, lakini inafanyika katika tija tunayoikusudia. CCM oye! CCM safi! Kwa ni wasihi sana, mafanikio ya Ihemi, mafanikio ya makao makuu kujengwa, mafanikio ya makazi ya watumishi, mafunzo yanayoendelea katika maeneo mbalimbali na siasa safi tunayoifanya ndani ya Umoja wa Vijana, tunaendelea kuona kwamba hii ni alama ya kuendelea kuenzi juhudi za waliotutangulia na juhudi za sasa na juhudi zijazo. Ndugu zangu, nataka niwakumbusheni wajumbe wa Baraza Kuu sasa, baada ya kuwapa briefing wenzetu ambao walitakiwa wajue ni nini tunafanya so far. Tunayo kazi ya kufanya. Tunaye mwenyekiti wa CCM ambaye ameeleza kinaganaga ni nini anataka kukiona kinafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika haya tuna jukumu la kumsaidia, jukumu la kumshauri. Na leo tumepata nafasi hapa, tuna waziri anayewakilisha serikali. Mwaliko wetu pia ulikuwa umemgusa Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu, nadhani amepata dharura, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Waziri, na hii uchukue upeleke huko serikalini kwenu. Tunaona lugha inavyogongana kuhusu masuala ya bando.
Leo mnasema hivi, kesho mnasema vile, kesho kuta mnabadilisha hivi. Haya mambo sisi hatuyakubali. Hatuyakubali. Nataka nikwambie hapa, mimi sijui mambo ya kuficha ficha. Hatuyakubali. Mkiangalia ni namna gani ajira za vijana waliojiajiri kupitia social media na kupitia mitandao inavyoshuka kwa kasi, hamwezi kuendelea kukaa kimya na mambo haya. Kwa hiyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unawakumbusha serikali kuangalia namna bora ya kuaddress jambo hili na kuleta relief kwa watu. Bando hizi sio kwa ajili ya kuangalizia movie. Bando hizi zimeajiri watu. Hizi MB zinatumika kufanya biashara siku hizi. Wale vijana ambao ajira zao tumeshindwa kuwapa huko kwingine, wameamua kujiajiri kupitia hapa. Biashara imehamia mtandaoni, kazi zimehamia mtandaoni, masomo yamehamia mtandaoni. Kijana aliyeamua kusoma online kama MB ndio hizi, anasomaje? Kijana aliyeamua kufanya biashara online kwa MB hizi anafanyaje biashara? Hili jambo tusilifanyie mzaha. Tunaomba, tunajua juhudi zinazochukuliwa na serikali sasa, lakini juhudi hizo zizidi mara dufu na relief ionekane. Tunapozungumzia unemployment, zipo ajira ambazo serikali mnatengeneza, lakini yapo mazingira mnayotengeneza ili watu wajiajiri wenyewe. One of the environment mnatakiwa kutengeneza kwa nguvu ni watu kujiajiri kupitia hii njia ya kimtandao. Tehama inaajiri watu, lakini hakuna tehama bila MB, bila bando. Hatuwezi kuhubiri innovation kama njia za kuifikia innovation zina vikwazo. Hatuwezi kuhubiri mabadiliko ya kiteknolojia kama njia za kuifikia teknolojia zina vikwazo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya serikali, nafahamu ndugu yetu Faustin Ndugulile anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha namna hii, lakini juhudi ziongezeke kwa sababu mporomoko wa ajira za vijana unazidi kuwa mkubwa. Na sisi kama vijana wa chama kinachoongoza serikali, tusipoishauri serikali yetu Mama Castico, tunakuwa hatuna maana ya kuwa hapa. Si mnanielewa maskini? Sasa hiyo kazi Mheshimiwa Waziri, kaa tu ifanye. Na uzuri ni kwamba Tanzania hii kijana mwenye cheo kikubwa kuliko wote ni mimi, lazima mnisikilize. Ni mimi. Sasa msiponisikiliza mimi mnamsikiliza nani? Eti Mama Castico. Wapo wabunge vijana, mawaziri vijana, wakuu wa mikoa vijana, madasi vijana, lakini aliyepewa dhamana vijana wote ni nani? Nipigeni makofi, ili jambo zuri sana kwetu. Kwa hiyo nisiposema mimi hakuna wa kusema. Brother Kaban. Lakini hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunazungumzia habari ya uwekezaji. Na Mungu bariki, swala la uwekezaji liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na kuna kipindi ilikuwa ofisi ya Rais, kaenda kaenda. Lakini tunapodelay ama tunapofanya bureaucracy kwenye jambo la uwekezaji, muhanga wa uwekezaji kutokufanikiwa ni vijana. Hawa vijana ndio wanakwenda kufanya kazi kwenye hivyo viwanda na hayo makampuni yanayofunguliwa. Hawa vijana ndio wanakwenda kujiajiri kupitia mazingira ambayo viwanda vitafunguliwa. Kwa hiyo any delayment to the kwenye ile investment progress inakwenda kukwamisha mipango na maendeleo ya vijana kwa ujumla. Sasa liwe ni agizo linaloeleweka, kila halmashauri iwe na mpango unaoeleweka kuhusu uwekezaji. Nyinyi halmashauri ya Dodoma, eneo lenu la uwekezaji ni lipi? Katika uwekezaji huo nyinyi wenyewe mnafanya jitihada gani kutangaza eneo hilo na kutangaza vivutio vya uwekezaji? Tusisubiri wawekezaji wajilete. Tuna jukumu la sisi kutengeneza mazingira ya wawekezaji kufanya nini? Kutafutwa. Kwa sababu wakija wawekezaji, sisi tuna trigger tatizo la nini? La unemployment. Uwekezaji tuusukume kwa nguvu kubwa. Lakini uwekezaji huo uwe ni uwekezaji ambao unamuinua kijana, sio vijana wetu kuwa manamba kwenye viwanda, vijana wetu kuwa maafisa, kuwa wakurugenzi, kuwa wafanya maamuzi na kuwa means ya production katika viwanda vile. Sio tujisifu tuna Tanzania ya viwanda, alafu vijana wetu 60% ni walinzi na wafagiaji ndani ya viwanda. Lazima tujisifu kwa viwanda, na tukimuona pale CEO Mswahili ametoka hapa, Tukiingia pale Human Resource Officer tunamkuta ni kijana wa Kitanzania. Tukiingia Production Manager tunamkuta kijana wa Kitanzania. Tukikuta mkuu wa sales kijana wa Kitanzania, tunasema kweli investment imeleta mabadiliko kwa vijana wetu. Huwe ni uwekezaji ambao unamuinua kijana wa Tanzania, sio kumfanya kuwa manamba kwenye kiwanda, manamba kwenye makampuni ya kigeni. Nashukuru sana msisitizo uliowekwa na Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais kuhusu nafasi za vijana wa Kitanzania kulindwa katika mikataba na vibali vya ajira. Wageni wawekeze kwetu, wapewe vibali kwa nafasi za msingi katika makampuni, lakini ajira za wazawa zilindwe tena kwa gharama kubwa. Tusikute mpaka hotelini mfagiaji anatoka nchi fulani. Kiwandani tunakuta mpaka kazi ambayo inaweza kufanywa na Mswahili inafanya nchi fulani. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Kazi, zipo kazi zingine tunaziona zinafanywa na watu ambazo si kazi za kufanywa na wageni nchi hii. Tunamkuta raia wa kigeni anauza viatu. Raia wa kigeni kafungua shughuli ya baa. Hivi Watanzania tumekosa watu wa kuinvest kwenye baa mpaka tusubiri wageni ndio wainvest kwenye baa? Hizi ni burudani, lakini zipo kazi za kimkakati ambazo kwa kweli ni muhimu tukawapushi vijana wetu wakafanya. Na vijana wetu wana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la muhimu. Tunaona tumewachelewesha.
Saa 5 tunaanza.
Sawa sawa, muda wetu ule ule. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana Mheshimiwa Waziri na viongozi wote wa serikali. Lakini yapo mambo mengi mtambuka ambayo yanawagusa vijana. Niwaombe wabunge vijana muwe na umoja katika kutetea maslahi ya vijana bungeni. Yale mambo yanayohusu ajira, pazeni sauti kwa pamoja. Mambo ya kisera, mambo ya kisheria, mambo ya kimikataba, tupaze sauti kwa pamoja ili vijana wa Tanzania wajue tuna vijana wenzetu katika muhimili wa bunge. Tusigongane katika kutetea maslahi ya vijana wenzetu. Future yetu iliyotengenezwa na wakina Maalim Kombo inahitaji vijana walioandaliwa. Walioandaliwa ni nyinyi mliopewa dhamana ya kupanga na kupangua katika bunge. Tusaidieni kupaza sauti za vijana. Na katika hilo muisimamie serikali vizuri. Leo tuna mgogoro Iringa. Iringa kila siku ni mgogoro wa bodaboda na polisi, bodaboda na polisi, bodaboda na polisi. Sitaki kuamini kwamba nchi hii tumekosa mtu wa kumaliza mgogoro wa bodaboda na polisi. Hatuhitaji international intervention kwenye jambo la bodaboda na polisi. Hatuhitaji wataalamu wa kimataifa kuja kusuluhisha tatizo la mgogoro wa bodaboda na polisi. Ni nini ambacho bodaboda wanataka ambacho hatuwezi kuwapa? Ni nini ambacho serikali tunataka ambacho bodaboda hawawezi kutupa? Jitihada gani zimefanyika? Tunaona raha gani kila siku polisi kuvutana na bodaboda? Raha gani kila siku kuona watu wanakamatwa kwa biashara zao, wanasumbuliwa kwa kila siku? Inatusaidia nini? Mama yetu kajipambanua, rais wetu kajipambanua, mwenyekiti wetu kajipambanua. Anapenda shughuli za maendeleo zifanyike na tija ionekane, lakini kila mmoja kwa haki na usawa. Sasa nawaombeni vijana wenzangu, tuliomo ndani ya chama, tuliomo bungeni, tulioko serikalini, tubebe majukumu ya vijana kwa nguvu moja na tuwasaidie vijana wenzetu. Population ya vijana ni kubwa, mahitaji ya vijana ni makubwa, changamoto za vijana ni kubwa, lakini wa kuzitengenezea relief ni sisi tuliomo humu ndani. Mungu katubariki. Mheshimiwa Rais amewapa dhamana viongozi vijana, bungeni viongozi vijana, kwenye chama tuko vijana. Sasa kama haya mambo hayafanyiki na sisi tuna nafasi, nani anabebeshwa mzigo wa lawama?